Hii ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi, iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipoishia, tuliisha pale ambapo kulikuwa na hali ya hewa iliyokuwa inabadilika mara baada ya Dickson kunichukua kuniambia kwamba twende. Je, tulikuwa tunaelekea wapi? Na je, huo ndio ulikuwa ni uokozi wangu ama nilikuwa nazidi kuelekea kwenye matatizo? Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 10, tuweze kujua kila kitu ambacho kilijiri mara baada ya hapo. Basi tulianza kutembea kwa mwendo haraka haraka kuelekea upande ule ambao alikuwa anaelekea Dickson kabla ya kukutana hapo. Magari yaliyokuwa yakitokea nyuma yetu ndiyo yalikuwa yanasababisha kupunguza mwendo na kuyageukia. Tulipokuwa tunayasimamisha yalikuwa yanatupita tu, na ndipo tulipokuja kugundua kwamba zilikuwa ni gari binafsi na sio daladala. Tuliendeleza tu kuzipiga hatua na huku tulikuwa bado katika eneo hilo ambalo halikuwa na nyumba yoyote ile. Tuliendeleza tu mwendo huo hadi tulipozisikia honi za gari kutokea nyuma yetu. Tulisimama, Dickson akaipungia mkono na kisha gari ile ikasimama. Ilikuwa ni haisi, ilisimama na kisha tulipanda. Ndani humo hakukuwa na abiria wengi, kwa hivyo tulichagua siti za nyuma na kwenda kuketi pamoja. Nyuma huko tulikuwa peke yetu tu, hivyo hatukuacha kucheza michezo mbalimbali ya kimahaba ambayo tulikuwa tumeikosa kwa muda mrefu kweli kweli. Safari hiyo iliendelea, ndipo nilipokuja kugundua kwamba kule ambapo nilikuwa nimetokea awali kulikuwa ni mbali mno, maana mara baada ya mwendo mrefu kadri ndipo tulipokuwa tunatokea pale ambapo nilikuwa nimepazoea. Niliachia mguno tu uliopokelewa vyema na Dickson ambaye alikuwa amekituliza kidevu chake shingoni mwangu akiwa ananichoma choma tu kidevu chake. Vipi tena? Akaniuliza vile. Da, hapana. Mara baada ya pale ukimya ulitawala na huko Dickson alikuwa anaendeleza utundu wake tu katika mwili wangu. Mara baada ya mwendo barabarani hatimaye tulifanikiwa kufika Vikindu. Gari ikasimama mara baada ya Dickson kumweleza konda kwamba tunashukia pale. Tulishuka mara baada ya kumlipa konda pesa yake. Tuliziendeleza hatua za taratibu kuifuatia njia ya kuelekea chuoni. Mara baada ya mwendo wa hatua chache, Dickson akaniamuru tuingie kwenye geti la nyumba moja ambayo hii haikuwa mbali kabisa na pale kwenye kituo cha daladala. Asa huku tunamfuata nani tena? Nikauliza pale, na huko nilikuwa nimesimama pale getini wakati yeye alikuwa anahangaika kulifungua geti hilo tu. Hapa ndo kwangu, hapa ndo kwako? Eh, sio tena kule karibia na chuo kule. Kule mbona ni shamba kitambo tu. Eh, alafu nimekumbuka. Nilizungumza vile huko nikiwa nazipiga hatua kumsogelea Dickson. Kwani mke wako alikuwa haishi pale kwako pale? Dickson akaachia cheko na huko alikuwa anasukuma geti na kuzama ndani mara baada ya kufunguka, nami nikawa namfuata nyuma yake tu. Mke wangu bana, mimi nilimpangia huko ng'ambo ya pili huko ndo ambako nilikuwa naishi mimi pia. Lile geto ambalo ulikuwa unakuja pale halikuwa la kwangu, lilikuwa ni la wana tu. Eh, kweli? Eh, alijibu vile na huku alikuwa anacheka wakati tulikuwa tunaziendeleza hatua ndogo ndogo kuelekea nyumba nzuri ambayo hii ilikuwa imepambwa kwa rangi ya kupendeza. Ndani ya geti hilo tulimpita jamaa mmoja aliyekuwa akifua nguo pembeni ya ukuta wa nyumba ile. Mara baada ya Dickson kumsalimia, tuliufikia mlango wa kuingilia ndani na kisha tulizama ndani. Mara baada ya kufungua, tulitokea kwenye korido ndefu iliyobeba vyumba upande wa kulia pamoja na kushoto. Tulizama kwenye mlango wa chumba kimoja kilichopo upande wa kulia mara baada ya Dickson kufungua mlango ule kwa ufunguo. Karibu sana mama, alinikaribisha vile na huku alikuwa amesimama mlangoni tayari kwa kufungua mlango. Alifungua mara baada ya kuwasha taa kupitia switch ambayo hii ilikuwa karibu kabisa na mlango. Wakati nikiwa na ushangaa tu uzuri pamoja na usafi wa chumba kile, ghafla nikahisi kukumbatiwa kwa nguvu nyuma yangu. Nilipogeuka kutazama nyuma huko, nilistukia nikiwa nadakwa kinywa changu kwa mdomo. Hata kabla sijajiuliza vizuri, nikajistukia nikiwa na nyonywa mate kutokea kinywani mwangu. Akanigeuzia kwake na kuendeleza tu zoezi hilo la kunibadilisha mate yangu kwa kunipatia ya kwake pia. Utamu ulikuwa na kujikuta nikiwa naifumba macho yangu na mwili wote kunilegea. Si ndio sasa akazikamata zile sehemu zangu ambazo zilikuwa zikinipatia mchecheto. Nikajikuta nikiwa nalalamika kabisa, shoti si shoti, baridi sio baridi, joto sio joto. Yani nilikuwa najiona katoto kabisa juu ya mwanaume huyo. Sijui hata alikuwa amenipatia kitu gani Dickson, maana kwake nilikuwa sifurukuti kabisa. Akanitupia kitandani.
Nikiwa pale kitandani nimelala chali, nikamwona akiwa analegeza mkanda wa suruali yake, akavivua viatu miguuni mwake na kuvitupa uvunguni, na kisha akafungua kifungo cha suruali na kisha kuidondosha kwa chini suruali yake hiyo. Alibaki na pensi laini tu katika mwili wake. Alichajua shati lake na kisha kubaki na singlendi pekee, yani ile tu sijakaa sawa. Nikaona nayo pia akivua na kuitupa chini pale pale. Akaanza kuzipiga hatua za taratibu kunifuata na kunifikia. Akaja juu yangu na huku alikuwa anautoa mkono wake kiunoni mwangu, akanibonyeza kidogo kabla ya kuanza kunibinya binya hivi. Niliachia mguno wa kimahaba, mara mkono wake mwingine akauzamisha ndani ya sketi ambayo nilikuwa nimevaa na kutua juu ya papuchi yangu, akaibonyeza kidogo. Ndipo hapo nilipokuja kukumbuka kwamba kumbe ndani humo nilikuwa nimelivaa lile lichupi ambalo nilichafu kweli kweli. Nikajinyanyua kwa nguvu na kuketi, na huko nilikuwa namzuia Dickson asiendelee kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Vipi tena? Acha kwanza Dickson. Subiri. Dickson akaniachia na huko alikuwa ananitazama kwa mshangao kweli kweli. Tayari hisia zake zilikuwa zimeshapaa juu kweli kweli. Dickson, kwani chooni ni wapi? Choo. Choo si kile pale. Alizungumza vile na huko alikuwa ananionyesha upande wa kushoto kwangu tu. Niligeuza uso wangu kutazama, ndipo niligundua kwamba kumbe chumba hicho kilikuwa na choo cha ndani vile vile. Basi naomba niende chooni kwanza. Nilizungumza vile huko nikiwa najisogeza pembeni ya kitanda. Nilitoa miguu yangu sakafuni nikiwa namwacha Dickson akiwa amejiketisha pale pale kitandani. Mbona upunguzi hata nguo sasa? Nitaenda kuvulia chooni. Ya bwana, kwa nini sasa ujitese wakati upo kwa mtu huru? Vua bwana hapa hapa. Alizungumza vile na huko alikuwa ananivutia kwake. Bwana, naomba niache kwanza Dickson. Nilizungumza vile huko nikiwa najiondoa mikononi mwake. Nilifanikiwa kujiondoa. Niliamua kuivua blouse na kuitupia kitandani, na huko nilikuwa nimebakiwa na sketi katika mwili wangu. Nikazianza hatua kuelekea mlango wa chooni. Nikazama kule chooni. Mara baada ya kuufunga mlango ule, nilikutana na mwanga wa taa ya bluu ikimulika chooni mule. Nikaufunga mlango na kuanza kuiondoa sketi katika mwili wangu. Nilifanikiwa kuiondosha na kisha kufuatia ile chupi safi. Nilibakiwa na ile chupi chafu ambayo nilikuwa nimeamrishwa na mkalia mboga kwamba nisivue. Niliganda nikiwa nafikiria nivue ama niiache vile vile. Wakati ule, mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba nilikuwa sikumbuki hata mara ya mwisho ilikuwa ni lini mwili wangu kumwagiwa maji. Niliendelea tu kuganda nikiwa naitazama chupi ile ambayo hata kwa kupitia mwanga ule wa bluu bado ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa chafu vile vile. Nikaifungua koki ya maji na sekunde chache baadaye maji yalianza kumwagika kutokea juu na kulinawisha mwili wangu. Nikaifunga koki ile na kusababisha maji yakate ghafla. Nilichuchuma nikiwa najitazama na huko maswali ya nivue ile chupi ama nisivue yalikuwa yanaendelea kubangwa kichwa changu tu. Nilichukua muda mrefu sana kujifikiria, lakini hatimaye maamuzi ambayo yalikuwa yamenifikia yalikuwa ni kuiondoa chupi yangu kwenye mwili wangu tu. Nilijiinua na kisha kusimama. Nilipeleka mikono yangu kiunoni na kushikilia pindo la chupi ile. Nikaanza kuishusha chini kwa nguvu, na huko macho yangu nilikuwa naifumba kusikilizia kitakachojiri ni kitu gani. Kuna kitu kisichoumiza nilikihisi kikinigonga mguuni wakati chupi ile nilipokuwa nimeifikisha chini kabisa. Niliyafumba macho yangu na kisha kuyangaza chini. Nilikutana na kikaratasi, nikainama na kisha kukiokota. Niligandisha macho yangu kwenye vidole vya mkono wangu wa kuume nilipokuwa nimeishika ile karatasi. Nilikuwa naikagua kagua tu, ndipo kumbukumbu kuwa nilipewa kikaratasi kile na mtoto akiniambia kwamba alikuwa ameagizwa na kaka Mimvi zikaanza kunijia katika ubongo wangu, lakini kumbukumbu zilienda mbali zaidi na kuikumbuka kauli ya kuniamuru kwamba kikaratasi kile kisiloe maji kabisa. Nilitoa mguno wa mshangao na huku nilikuwa na uziba mdomo wangu kwa viganja vya mikono yangu tu. Mguno ule ulikuja mara baada ya kukiona kikaratasi kile kikiwa kimeloa maji. Nilijaribu kukifutafuta maji, lakini hilo halikuweza kabisa kusaidia kukauka kwa kikaratasi kile. Nikakipachika juu kwenye dirisha na kisha kuendeleza zoezi la kuoga, na huku ile chupi nayo nilikuwa nimeitunza juu ya dirisha tu. Wakati nikiwa nimejipaka sabuni usoni, nilihisi kama mgongoni nilikuwa naguswa hivi. Nani? Baby? Niliita vile lakini kimya. Dickson. Nikaita vile na huko tayari nilikuwa nimehamaki, lakini bado ilikuwa kimya tu. Niligeuka kwa nguvu na huko nilikuwa naipangusa ile sabuni machoni mwangu. Macho hayakuweza kabisa kufunguka kwa sababu ya wingi huo wa sabuni. Ndipo nikapapasisha mikono yangu mpaka nilipolipata koki la bomba ambalo awali nilikuwa nimelifunga kabla ya kuanza kujipaka sabuni. Nilifunga koki ile, lakini maji yaligoma kabisa kutoka.
Nikajaribu kupeleka tena upande wa pili ambapo nilikuwa nimeitolea koki ile, na sikuona kitu kabisa. Nikairudisha kule kule upande wa kufungulia, na kwa kukuleta matukio yoyote, yani maji yalikuwa hayatoki kabisa. Nilihisi safari hii mikono ile ilikuwa inanishika matiti. Nikaruka nikiwa naipangua na kisha kujirudisha nyuma, ambapo nilivamia sinki la choo na kukaa pale pale. Nilijikuta nilikuwa nimeketi tu. Dickson, Dickson, naomba unisaidie. Dickson. Nilianza kupiga kelele na huko nilikuwa narusha rusha mikono kumzuia mtu huyo ambaye yuko ndani humo asiniguse katika mwili wangu. Mara nikasikia kama mtu akiwa anahangaika hangaika na huko purukushani za kitanda zilikuwa zinayasumbua macho yangu hivi. Nilitulia nikiwa nasikilizia na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda mbio. Bado macho yangu nilikuwa nimeyafumba tu kuepusha mchonyoto wa sabuni ile ambayo nilikuwa nimeipaka. Zile purukushani ziliendelea na huku safari nilikuwa nasikilizia sauti kama mtu aliyekuwa anatapika hivi. Mungu wangu, jamani, ni kitu gani tena hiki ambacho kinanitokea? Nilikuwa najiongelesha vile na huko nilikuwa natetemeka kwa uoga kweli kweli. Ghafla maji yalianza kumwagika kutokea kwenye ile bomba ambalo nilikuwa najaribu kulifungua. Kwa kuwa yalikuwa yametoka kwa ghafla, yalisababisha mshtuko kuongezeka maradufu ndani ya moyo wangu. Nikajiinua upesi na kisha kuyaelekea maji yale. Nikaanza kwa kunawisha uso wangu mpaka nilipohakikisha sabuni yote imeshatoka usoni. Niliyafumbua macho yangu, nilikutana na giza. Hata ule mwanga wa bluu uliokuwepo awali haukuwepo tena ndani ya chumba kile cha choo. Nilifunga koki ya maji na kuanza kuzipiga hatua kwa uangalifu kufuata mlango. Dickson, Dickson, niliita vile kwa sauti ya taratibu, lakini bado ilikuwa kimya tu, na hata ule mwanga kutokea chumbani ambapo awali ulikuwa unaonekana kupitia mlango huo wa vioo haukuwepo tena. Kulikuwa ni giza kabisa. Ina maana kwamba mkalia mboga amekuja huku au? Nilikuwa najiuliza pale na huku nilikuwa nimesimama kwa uoga. Hisia kwamba inawezekana kitendo cha kuondoa chupi ile katika mwili wangu ndio kimesababisha hayo yote zilikuwa zinanilazimisha niamini vile. Niliufungua mlango kwa kuvuta, nikajitoa chooni mle kwa uangalifu mkubwa na kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuelekea kule chumbani. Kulikuwa na giza kweli kweli, hakuna chochote ambacho nilikuwa naweza kuona. Mara nikasikia nikiwa naitwa jina langu, Rema. Nilishtuka kiasi cha moyo wangu kukaribia kuchomoka kabisa mara baada ya kusikia sauti iliyokuwa ya kutetema ikiniita kutokea nyuma yangu. Niligeuka na huko bado mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Mara ghafla mwale wa radi ukamulika ghafla kutokea nje na kupenya ndani mle. Kwa msaada wa mwanga ule wa radi nikafanikiwa kumuona aliyekuwa ameniita. Niliachia ukunga wa kelele na huko nilikuwa naziba uso wangu kwa viganja vya mikono yangu mara baada ya macho yangu kukutana na kiumbe ambacho kilikuwa kimebeba muonekano wa kuogofya kweli kweli. Haupaswi kabisa kuniogopa. Nilianza kurudi nyuma na huko nilikuwa nawachia uso wangu. Mara nikakivamia kitanda na kudondokea kitandani pale. Nikajikuta nilikuwa namkalia mtu, na hisi ndo alikuwa ni Dickson huyo. Nikawahi na kisha kushusha mikono yangu kwa pembeni na huko nilikuwa najiondoa juu yake. Wakati mikono yangu ikiwa pale kitandani, nilikuwa nahisi kama kuna kitu chenye asili ya kimiminika kimenigusa kwa mikono yangu. Nikainyanyua mikono yangu haraka na kuipeleka karibu na macho yangu. Kabla hata sijagundua kilikuwa ni kitu gani hicho, taa ya umeme iliyopo juu ya ceiling board ikawaka pale pale. Hapo ndipo balaa lilipozuka chumbani humo. Macho yangu yalimshuhudia Dickson aliyekuwa anavuja damu akiwa amelala kitandani hapo, na huku alikuwa tena hana uhai kabisa. Ulimi ulikuwa umemtoka nje, macho yalikuwa ameyafumbua yote. Nilianza kupiga kelele na huko nilikuwa nakimbia kuelekea mlango. Niliufikia na kubonyeza kitasa tayari kwa kuufungua, lakini mlango uligoma. Nilihangaika sana kuufungua, lakini hakuna mabadiliko yoyote yaliyokuwa yamejitokeza. Niliguswa begani. Nilipogeuka nilishtukia ngumi nzito iliyogonga juu ya mgongo wa pua yangu. Kizuguzugu ndicho kilichofuata, huku damu zikinchuruzika tu kutokea puani. Sikuchukua hata raundi nyingine ya ziada, nikajikuta nilikuwa naenda chini na kupoteza fahamu pale pale. Sauti kali zilizokuwa zikiimba nyimbo zisizoeleweka ndizo zilizokuja kunishtua kutokea kwenye usingizi mzito wa kupoteza fahamu. Niliyafumbua macho yangu kwa nguvu. Nilikutana na kundi kubwa la watu waliokuwa wakicheza kunizunguka mimi. Mikononi walikuwa na vitanga vya moto hivi. Nikajiinua kutoka pale chini ambapo nilikuwa nimeulaza mwili wangu na kujiketisha kitako. Hapa ndipo nilipokuja kujitambua kwamba sikuwa na nguo yoyote katika mwili wangu. Mungu wangu, nilijisemea vile, na huko nilikuwa nautoa mkono wangu wa kuume kifuani mwangu ambapo moyo wangu ulikuwa unadundia kwa kasi ya ajabu kweli kweli.
Niliendelea tu kuwatazama wale watu wasioeleweka. Walikuwa wanaruka na kucheza na huku walikuwa wanaendelea kunizunguka tu. Nilijaribu sana kutazama huko na kule, labda nitambulia chochote kuhusiana na eneo hilo, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kimenijulisha kwamba hapo palikuwa ni wapi. Lilikuwa ni eneo fulani ambalo lilikuwa na nyasi na huko pembeni kulikuwa na miti mirefu pamoja na mifupi. Karibia na hapo nilipokuwa nimelala mimi kulikuwa na mti mkubwa wa mbuyu. Ni wazi kabisa watu hawa hawakuwa wema katika upande wangu. Nikainamisha uso wangu chini kwa lengo la kumlilia Muumba wangu tu, lakini kabla hata sijafanikisha zoezi hilo nilisikia ukimya ukitawala. Nikanyanyua uso wangu na kisha kutazama. Niliwaona wale watu wakiwa wanajipanga. Walijipanga na kuketi kama vile wanavyojipanga wanafunzi wa wapo mstarini ama paredi. Sehemu zao za mbele walikuwa wameziangaza nilipokuwa nimeketi mimi, lakini nyuso zao walikuwa wakiziangaza juu tu. Miili yao walikuwa wameipamba kwa vitambaa vyeusi. Bila shaka zilikuwa ni kaniki zile. Wakati nikiwa naendelea tu kuwatazama watu wale ambao walikuwa wanatazama juu, ghafla masikio yangu yalianza kusikia mungurumo mithili ya ule wa ndege kubwa inayopita karibu na uso wa dunia, nami nikanyanyua kichwa changu kutazama juu. Giza lililokuwepo katika eneo hilo likasababisha nyota zilizokuwa zikiwakawaka kuonekana kwa uzuri juu ya anga lililokuwa na rangi ya bluu. Mapigo ya moyo wangu yalidunda kwa nguvu sana mara baada ya kukutana na kitu ambacho macho yangu hayajawahi kabisa kukiona kabla. Ilikuwa ni ndege sio ndege, mdudu sio mdudu, popo sio popo. Kilikuwa kinaonekana juu ya anga hilo tayari kwa kutua chini. Nikajiinua upesi pale ambapo nilikuwa nimeketi na kubaki nikiwa nimesimama tu. Nilikuwa nalitazama tu dubosha hilo ambalo lilikuwa linaachia kelele za kuogofya kweli kweli. Dubosha hilo likatua ardhini mbele yangu. Sehemu zake za mbele kulipokuwa na macho mithili ya yale ya kinyonga zilikuwa zinanitazama tu. Niliagandisha macho nikiwa naangazia sehemu hiyo, na huko nilikuwa natetemeka kwa uoga. Wale watu ambao kwa wakati ule walikuwa wamesimama nyuma ya lile dubwasha walizipiga hatua kwa pamoja na kwenda kusimama pembeni ya dubosha hilo. Walisimama kwa kujipanga kama walivyokuwa wamejipanga awali. Nilishuhudia dubosha hilo likiwa linanyanyua ubawa wake wa upande ule ambao walikuwa wamesimama watu wale. Kabla sijashangaa vizuri ajabu hilo, macho yangu yaligongana na kiumbe kilichokuwa kinatoka ndani ya dubosha hilo kupitia pale kwenye ule ubawa. Mungu wangu, nilijizungumzisha vile na huko nilikuwa najirudisha nyuma mara baada ya macho yangu kukutana na kiumbe kile kinachotoka ndani ya dubosha hilo. Kilikuwa ni kiumbe kile ambacho nilikuwa nimekutana nacho kule nyumbani kwa Dickson. Sikufanikiwa kabisa hata kurudi nyuma sana, kwa sababu mti uliopo nyuma yangu ulikuwa unanizuia mara baada ya kujigonga. Niligeuka nyuma kwa nguvu na huko nilikuwa na hema tu. Nilitulia mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa nimegota kwenye mti. Nilibaki tu nimesimama hapo na huko macho yangu nilikuwa nimeyavagaza kule ambapo kilikuwepo kile kiumbe. Safari hii kilikuwa kimeshashuka ndani ya lile dubosha na kisha kuligeukia. Akaunyosha mkono wake wa kuume na kisha kulielekezea lile dubwasha. Kilichofuata pale hata sikuelewa kabisa, maana lile dubwasha sikuliona tena. Lilikuwa limeenda wapi ama lilikuwa limeyeyuka? Yote sikuwa nimejua kabisa. Nilibaki tu nikiwa nimeaganisha macho yangu kukitazama kiumbe kile, na huko nilikuwa na bashiri hatima mbaya juu yangu. Niliwaona watu wale wakiwa wanainamisha vichwa vyao kumsujudia kiumbe yule ambaye alikuwepo mbele yao. Wakavinyanyua vichwa vyao mara baada ya kiumbe yule kuwapatia ishara ya kufanya vile. Aligeuza kichwa chake kwa nguvu na kusababisha uso wake kunitazama mimi. Niliinamisha tu uso wake chini mara baada ya uoga kunikamata mara baada ya kuyatazamisha macho yake na yangu. Lakini kipindi nikiwa nauinamisha uso wangu chini, macho yangu yalifanikiwa kukutana na kitu katikati ya mwili wa kiumbe kile. Nikayarudisha macho yangu mahali hapo na kisha kuyagandisha. Mkalia mboga? Nilijikuta nilikuwa nauliza pale mara baada ya kutambua kwamba kiumbe huyo alikuwa ni mkalia mboga. Nilisha tu kujigunisha na huku nilikuwa najaribu kumlinganisha kiumbe huyo mwenye kutisha na mkalia mboga mwenye uso wa kistaarabu. Akili iligoma kabisa kuamini kama huyo kweli alikuwa ni mkalia mboga, lakini uvimbe ambao ulikuwa unatambuliwa na macho yangu katikati ya mapaja yake yaliyokuwa wazi ulitosha kabisa kuzishawishi fikra zangu nami kuamini kwamba huyo alikuwa ni mkalia mboga. Hakuwa tena yule mkalia mboga ambaye nilikuwa nimemzoea. Nilimtazama huko nikiwa na hema juu juu tu. Rehema, akaniita vile. Moyo wangu ulizidi kudunda mara baada ya kuniita kule huku akiwa ananitazama. Nilibaki kimya tu bila kuitikia. Hebu mbona mmemwacha huru vile? Hawezi kucheza na hisia zangu kabisa huyu. Kabla hata hajaongeza neno, niliona kundi la wanaume wanne kutoka katika kundi la watu wale ilikuwa linanizingira na kunikamata.
Dakika chache baadaye nilikuwa nimefungwa na minyororo mikononi pamoja na miguuni ambayo ilikuwa imefungwa kwenye miti miwili mikubwa ambayo ilikuwa katikati yao. Miguuni ilikuwa nimeichanua kiasi cha sehemu zangu za faragha kuzianika wazi bila uwezo wa kuzizuia. Sikuwa na uwezo wa kuzificha kwa sababu hata mikono yangu pia ilikuwa imechanuliwa na kufungwa vile vile. Msaada. Msaada jamani, naombeni msaada, mnisaidie, niokoeni. Nilikuwa napiga kelele vile, lakini ilikuwa ni kazi bure tu. Watu wale ndio kwanza walikuwa busy na kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anatoa amri kama zile. Mara nikaviona viumbe ambavyo vilikuwa vinafanana kabisa na binadamu, isipokuwa wenyewe walikuwa na urefu wa takriban mita 1 hivi. Walikuwa wamekibeba kiti kimoja cha kifarume na walikuwa wanazipiga hatua kumwelekea yule kiumbe ambaye nilikuwa nimemtambua kwamba alikuwa ni mkalia mboga. Kwa mahesabu ya haraka haraka niligundua kwamba walikuwa viumbe wapatao 10. Wakamfikia mkalia mboga alikipokea kile kiti na kuketi. Viumbe wale waliondoka. Sikujua kabisa ni wapi walikuwa wameondokea, lakini katika upeo wa macho yangu hawakuonekana kabisa. Mkalia mboga juu ya kiti kile akautazamisha uso wake kwangu ambao walikuwa wanataka kufanana kabisa na kiumbe aliyezikwa miaka mingi na kisha kufufuka. Walikuwa na uso uliokuwa na nyama nyama mbichi ambazo zilikuwa zinaning'inia na kufanya umbile la kamasi nzito zilizo karibu kudondoka kutokea puani. Aliganisha kwa muda akiwa ananitazama tu kabla ya kuondosha uso wake. Wale watu ambao walikuwa pembeni yake ubavu wake wa kuume walikuwa wametulia tu kwa utulivu ambao nadhani hata kwenye nyumba za ibada pia huwezi kabisa kuupata. Alifunua kinywa chake na kuzungumza. Wakumbile. Wale watu wote kwa pamoja wakajibu kwa sauti kubwa, Mkasuvia. Sijui hata walikuwa wamemaanisha kitu gani, lakini kwa lugha nyumbani maneno hayo ilikuwa ni salamu ya maamkizi ya jioni. Nawakaribisha sana katika kikao hiki ambacho leo sio rasmi sana, lakini ipo sababu iliyosababisha niitishe kikao hicho ambacho kwa sasa ni nakifanya kiwe rasmi. Ni makofi ndio yalifuata kutoka kwa watu wale mara baada ya kauli ile. Waliacha mara baada ya kutosheka kupiga makofi yale. Mumemuona mwanamke yule pale? Alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kidole chake kwangu. Watu waligeuka kunitazama, waliarudisha macho yao kwa mkalia mboga mara baada ya kunitazama. Mkalia mboga aliendelea tu kuzungumza. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anaenda kutimiza idadi ya wanawake 100 kama nilivyoahidiwa na wakulu ili kuliondoa dubosha hili. Alizungumza vile na huku alikuwa analionyesha dude lile ambalo lilikuwa limevimba mapajani mwake. Nadhani mnafahamu kwamba ni mwaka wa 5 sasa nahangaika kulea dubosha hili ambalo ndio hazina yangu kuu ya utawala wangu ulipo. Pamoja na hilo lakini pia wakulu wakanipatia amri kwamba endapo nitahitaji dude hili litoke na nguvu zangu zikaendelea kuwepo, basi ni lazima zipatikane kafara za wanawake 100. Alitulia kidogo akiwa anaruhusu mafunda kadhaa ya mate kupenya kwenye koo lake na kisha aliendelea. Ilikuwa ni mara baada ya mafunda hayo kupita kooni mwake. Wakanipatia vigezo vya wanawake hao watano, ambapo kigezo kikubwa ni wale ambao sio wacha Mungu, na kwa kunirahisishia hilo wakaniambia wazi kabisa kwamba ni lazima nichukue kafara za wanawake ambao ni wasagaji. Nilistuka sana na wakati ule ule nikaanza kujihisi fedheha, nikauinamisha tu uso wangu chini. Mkalia mboga aliendelea kuzungumza tu. Wasagaji hao kigezo kikubwa kikiwa ni sio wale waliowahi kusagana pamoja, ni kwamba ikitokea kuna wasagaji wawili wamekutana na ambao wanasagana wenyewe kwa wenyewe, basi ni lazima nimchukue mmoja tu ili kukamilisha zoezi la kuliondoa dude hili. Na ninashukuru sana kwa wakulu, maana toka nimeanza mchakato huu utaona kwamba hili dude linapungua kwa kiasi fulani hivi, maana hapo awali lilikuwa likishindana kabisa ukubwa na mwili wangu. Wanawake wote 99 mpaka huyo wa 100 nilifanikiwa kuwapata kwa msaada wa msaidizi ambao nilikuwa nimepewa na wakulu, ambaye ni yule. Aligeuza uso wake upande wake wa kulia mara baada ya kuzungumza vile, nami akanishawishi kutazama upande ule ambao alikuwa anauelekeza, na sio mimi tu, mpaka wale watu wake nao walinyanyua vichwa vyao kutazama upande ule. Kuna kaupepo fulani katulivu kalikokuwa kamejaa umororo kalianza kupuliza katika eneo hilo na kuifanya hali ya hewa ya mahali pale iwe kama vile tulikuwa ufukweni mwa bahari hivi. Wakati nikiwa bado tunatazama mahali pale, nilimuona binti mzuri kweli kweli. Alikuwa anajitokeza kule ambako nilikuwa natazama. Nilitoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kumgundua binti huyo. Alikuwa ni Doris, binti ule ambaye nilikuwa nimekutana naye nyumbani kwa mkalia mboga na kutambulishwa kwamba alikuwa ni binti yake. Alikuwa ni mtupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote, na huku usoni mwake alikuwa amepambwa na tabasamu lake lile la mara zote ambapo nilikuwa nakutana naye.
Doris alizipiga hatua na kwenda kusimama karibia kabisa na mkalia mboga. Nadhani wote mnafahamu huyu, si ndio? Ndio. Ni nani? Ni mlezi wa kikundi chetu. Safi sana. Ndio, ni mlezi wa kikundi chenu, lakini pia ni kiongozi wangu mkubwa katika kufanikisha swala hili la kafara za warembo 100. Ilikuwa ni ngumu kwangu kufahamu ni yupi msagaji katika dunia hii ambayo imevishwa siri. Lakini kupitia Doris aliyepewa uwezo na kiongozi wetu Lucifer, ambaye kwangu ni kama binti yangu, alinisaidia sana katika hilo. Makofi ndio yaliyofuata kutoka kwa watu waliokuwa wakiyapokea maneno hayo kutoka kinywani mwa mkalia mboga. Bado nilikuwa nimebaki katika butwaa nisielewe kabisa ni vipi mtu ambaye kwangu nilikuwa naamini kwamba alikuja kama msaada, eti leo awe ndio mwiba wa maisha yangu. Haikuniingia akilini kabisa. Ama itakuwa yeye pamoja na wale akina Bi Kitasa wanashirikiana? Hapana. Basi mbona alimuua Bi Kitasa? Ama ilikuwa ni kiini macho tu? Mbona sasa Dickson alinihakikisha kwamba watu hao wote ni kweli kabisa kwamba wamekufa? Bado nilikuwa nimebaki katika maswali ambayo nadhani wa kunijibu alikuwa ni mkalia mboga mwenyewe ama Roho Mtakatifu, ambaye kwa maisha ambayo nilikuwa nimeyapitia mimi ilikuwa ni vigumu sana kuwa naye muda ule. Kipindi nikiwa katika safari yangu ya kutibu kisiwani Kuruti, Doris alinipigia simu na kuniamuru kwamba katika safari yangu kuna binti ana sifa zote ambazo nilikuwa nazihitaji katika tatizo langu. Nikafanikiwa kumtambua mara baada ya maelezo yake, na ndipo nilipotengeneza ukaribu naye. Na kwa sababu yeye alikuwa na shida, basi kupitia shida zake ikawa ndio mgongo wa kuchomekea mimi. Nilijitahidi sana kuzimaliza shida zake kwa kumwingia katika maisha yake. Lengo lilikuwa ni kutimiza adhima yangu tu, lakini kama ilivyo ni lazima binti ambaye atakayetimiza kafara hiyo lazima kumwingilia kimwili mara baada ya kufunga naye ndoa ya nguvu za giza. Mimi nikafanya vile kwa binti huyo. Binti mwenyewe ndio yule pale ambaye mnamuona pale mbele yangu. Alizungumza vile kwa sauti yenye mawimbi yenye kutetemesha, na huku alikuwa anauelekeza uso na mkono wake kwangu. Mapigo ya moyo ndiyo ngoma pekee niliyokuwa nikiburudishwa nayo masikioni mwangu muda ule. Hapa ndipo nilipofumbua macho na kuelewa maana ya msaada ambao alikuwa ananipatia mkalia mboga, na kumbe ulikuwa ni msaada wa kuniokoa kutoka katika vita ya mapenzi na kunileta katika vita yake yeye binafsi. Niliogopa mno kwa namna ambavyo alikuwa anatisha, nikajikuta niko nakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Mwisho wangu mbaya nilikuwa ninauona mbele ya macho yangu pale pale. Hapo awali mara baada ya kumwokoa nikajikuta nikiwa na kaupendo ka ukweli hivi kalianza kuzunguka katika moyo wangu juu ya binti huyo. Nilifikia hadi hatua ya kumpeleka nyumbani kwao na kuwapumbaza ndugu zake wasipate mashaka yote kuhusu mateso yake huko nyuma. Lakini malipo aliyotaka kunifanyia na ambayo ameushusha kabisa upendo wangu kwake na kuileta upya ile nguvu ya kuikamilisha kafara kwake ni kutaka kuniangamiza mimi kupitia mbaya wangu. Lakini ukiachana na hilo, pia alitaka kunisaliti waziwazi kabisa kwa kukutana kimwili na mwanaume ambaye alimsababisha matatizo hapo awali. Mpumbavu kabisa huyo mwanamke, ni lazima alionje joto la jiwe leo. Alimaliza na sonyo zito. Nilimwona akijiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Mara baada ya maneno hayo akasimama wima, akainyanyua mikono yake juu mithili ya mtu ambaye alikuwa anaomba dua hivi. Alifunua kinywa chake na kisha kuanza kuzungumza kwa sauti. Enyi wakulu wangu, mimi kiumbe dhaifu najileta kwenu kwa mara nyingine tena, ambapo leo hii natimiza ungo yangu ya mwisho, ungo ya 100. Nimemleta binti huyu ambaye amekidhi vigezo vyote vya kafara. Naomba mumpokee. Jina lake anaitwa Rehema. Wakati ule nilikuwa nikitetemeka tu kiasi kwamba hata meno yangu pia yalikuwa nagonga na gonga na tu mdomoni mwangu mithili ya mgonjwa wa baridi. Mara baada ya kusikia maneno hayo, Mkalia mboga akayarudia tena maneno hayo kwa mara ya pili. Wakati akiwa anayarudia maneno yale, nami pia wazo likanipata katika kichwa changu pale pale. Halikuwa wazo lingine, bali ilikuwa ni kumkumbuka tu Mungu wangu. Niliuinamisha uso wangu chini na kuanza kuzungumza na Mola wangu kimya kimya tu. Ewe Mwenyezi Mungu, kama ni wewe ndiye uliyemwokoa Yona katika tumbo la samaki, ulimwokoa Abraham katika moto, ulimwokoa Musa katika wafuasi wake kwenye bahari ya Shamu, basi leo naomba niokoe na mimi kutoka katika kiumbe huyu ambaye ni dhahiri ni muasi kwako. Na kuahidi Mungu wangu, mara baada ya hapa nitabadilika kabisa na kuwa mtu mzuri. Nitazifuatisha amri zake zote ambazo umetuamrisha. E Mungu wangu, naomba unisaidie. Niliacha kuendelea dua hiyo ghafla mara baada ya kuyahisi maumivu fulani yakipita tumboni mwangu. Nilitulia tu nikiwa nasikilizia. Nilipoamua kuendelea mara baada ya kuhisi kwamba ilikuwa ni machale tu, ndipo balaa lilipokuwa limeanza.
Maumivu hayo yalikuja kwa kasi moja ya hatari kweli kweli na kusababisha nijikunye kunye kubalance maumivu hayo. Lakini wapi, ilikuwa ni kama kuna mtu ndani ya tumbo langu alikuwa anakatakata utumbo kwa msumeno. Mwanzoni nilikuwa nikijibana na kusababisha sauti isitoke nje, lakini mwishoni nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa. Niliachia ukunga mkubwa sana wa kelele. Sauti za watu wakicheka kupitia kelele zangu nilizokuwa nikiziachia kutokana na mateso hayo ndizo nilizokuwa nazisikia kwenye masikio yangu. Rehema, Rehema, Rehema. Kuna sauti tofauti za watu wale nilikuwa nikizisikia upande mmoja wa sikio langu ikiita jina langu, na nilikuwa napotezea tu kuendelea na kelele zangu kutokana na maumivu ya tumbo ambayo nilikuwa nayapitia. Ghafla ukimya ukatawala. Zile sauti za kucheka sikuzisikia tena. Kelele za sauti yangu ndizo pekee zilizokuwa zimebaki zilikuwa zinasikika zenyewe katika eneo hilo. Nikatuliza kelele hizo na kutazama vizuri ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Niliwaona wote akiwemo na mkuu wao ambaye ni Mkalia Mboga, walikuwa wameduaa tu kama kuna kitu kilikuwa kimetokea kipindi chochote, na mimi nilikuwa nahisi vitu mithili ya vimiminika vizito vinashuka chini kutokea kwenye utupu wa mwili wangu. Nikainamisha chini uso wangu kutazama, ndipo nilikutana na damu zikiwa zinachirizika kuelekea miguuni mwangu. Nilitoa macho tu nikiwa nashangaa hali ile. Hata lile tumbo lililokuwa likininyonga hapo awali pia likaachia pale pale. Rehema, Rehema, ile sauti ikarudia tena kuniita. Niligeuza kichwa changu kutazama huko na kule, pengine ningeweza kumwona mtu huyo ambaye alikuwa ananiita, lakini wapi, nilikutana na giza peke yake tu. Kuna kitu gani kimetokea? Nilisikia sauti ya babu Mkalia Mboga akiwa anauliza vile. Hata sisi hatufahamu mkuu, watu wake wakamjibu vile. Hebu jiandaeni, kuna vita inakuja naiona kabisa mbele yetu. Bado sijajua ni nani, lakini jiandaeni. Wakati babu Mkalia Mboga akitoa kauli ile, ile sauti ambayo ilikuwa inaita jina langu nikasikia tena masikioni mwangu. Vile vimiminika miguuni mwangu viliendelea tu kuchirizika tena kwa kasi hatari. Japo vimiminika hivyo ambavyo ni damu vilikuwa vikitoka, lakini hakuna hali yoyote ya tofauti ambayo nilikuwa naisikia katika mwili wangu kwa muda ule. Maumivu yale ya tumbo yalipoa kabisa kiasi cha kutojihisi chochote kama pale awali nilipokuwa nikiyapokea maumivu yale. Nikawatazama tu watu wale waliokuwa wanahangaika kufahamu kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Ghafla radi zito likapiga juu ya radi ambayo Ghafla radi zito likapiga juu lililokuwa limeambatana na ngurumo pamoja na kutoa mwale mkali, mwale ambao ulidumu kwa takriban dakika nzima kabla ya kuzima. Kuzima kwa mwale ule, eneo hilo likapokelewa na mtetemeko. Lilikuwa ni tetemeko ambalo lilikuwa linatuchezesha chezesha kibinda mkoe. Kelele za hofu ndizo zilizofuatia kutoka kwa wafuasi wa Mkalia Mboga. Wengine walikuwa wanapiga kelele kuomba msaada kwa kutaja jina la wengine walikuwa wanapiga kelele kuomba msaada kwa kutaja jina la Mkalia Mboga, lakini wengine walikuwa wanapiga kelele kulitaja jina la Lusifa. Hata Mkalia Mboga mwenyewe pia naye alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anamuita huyo Lusifa akiwa anamtaka amsaidie. Hali hiyo iliendelea na kunisababishia kuchunika mikono pamoja na miguu kutokana na minyororo ile ambayo nilikuwa nimefungwa nayo. Hata ile mioto iliyokuwa imewashwa mahali pale ilizimika kabisa mara baada ya vile vitanga vya moto kudondoka. Giza nene ndilo lililokuwa limefuatia. Tetemeko hilo liliendelea tu na huku zile kelele za Mkalia Mboga na watu wake zilikuwa zinazidi kushika hatamu katika eneo hilo. Mara masikio yangu yaliyopokea mlio mkubwa sana wa mlipuko mithili ya bomu. Lakini cha ajabu ni kwamba japokuwa sauti ile ilikuwa ni kubwa, lakini hakuna mlipuko wowote uliosindikiza sauti ile. Ghafla nikastuka nikiwa narushwa juu kutoka pale ambapo nilikuwa nimefungwa. Niliachia ukunga wa kelele mara baada ya kuyapokea maumivu mikononi mwangu pamoja na miguuni. Nadhani yalikuwa ni maumivu yaliyosababishwa na minyororo ile ambayo nilikuwa nimefungwa. Nilikuja kutua chini katika eneo ambalo lilikuwa ni tifutifu hivi. Nilitulia tuli nikawa nasikilizia tu maumivu ambayo haya yalikuwa yanapita katika mwili wangu kupitia mikono pamoja na miguu yangu. Ukimya mzito ndio uliofuata mara baada ya pale. Ulikuwa na ukimya ulionipelekea nihisi labda masikio yangu hayakuwa tena yanafanya kazi. Nikainua viganja vya mikono yangu na kisha kuvitulisha karibia na masikio yangu. Nikajaribu kuliza vidole vyangu kwa kuvichezesha ili kusudi nipime kiwango cha usikivu wangu. Ndipo niligundua kwamba masikio yangu yalikuwa yakifanya kazi vizuri tu bila wasiwasi wowote ule. Wakati bado nilikuwa naendelea kuduaa katika eneo hilo ambalo halikunipatia uwezo wa kuona chochote, ile sauti ya awali ikapita tena masikioni mwangu ikiwa inaniita tu, Rehema, Rehema. Nikajigunisha na huko nilikuwa najitafakari niitike ama nisiitike. Kipindi nikiwa najifikiria vile, kizukuzuku cha ghafla kikanivaa, Kizunguzungu hicho kilikuwa kimefuatana na kichwa kuuma pamoja na macho kuishiwa nguvu kabisa. Maumivu hayo ya kichwa yaliyokuwa ni makubwa yakanifanya nisiweze kusikia raha kabisa ya mimi kuwepo duniani. Mdogo mdogo nikajilaza ardhini, hatimaye nikalala kabisa kwa kutumia ubavu wangu wa kulia. Kumbuka mpenzi msikilizaji, bado nilikuwa mtupu kabisa kama nilivyozaliwa. Baridi ndilo vazi ambalo nilikuwa nimelivaa muda ule. Nikajikunyata kwa nguvu nikiwa nasubiri hatima yangu tu. Sikujua kabisa ni nini kilichoendelea. Nilipokuja kufumbua macho yangu nilikuta niko ndani ya chumba cha udongo juu ya kitanda cha kamba. Ilikuwa ni mchana, maana hata mwanga wa jua uliokuwa unapenya dirishani ulitosha kabisa kuniambia kwamba huo ulikuwa ni mchana. Niliyafumbua macho yangu na kisha kutaka kujiinua, lakini ghafla nikazuiwa kupitia kifua changu. Nilibaki nimejilaza pale pale kitandani. Nilipoyangaza macho yangu kumtazama aliyekuwa amenizuia, ndipo nilikutana na uso wa mtu ambaye nilikuwa namjua kabisa. Bimsham, niliita vile kwa mshangao kweli kweli, huku nilikuwa namtumbulia macho tu. Alikuwa ni bibi ambaye alikuwa ni ngariba katika kijiji chetu cha Lengashu. Mara zote ndiye aliyekuwa anatumika katika shughuli zote za kuwatahiri watoto wa kiume. Hata hapo awali kabla ya serikali kupiga vita ya ukeketaji kwa wanawake kijijini hapo, pia yeye ndiye aliyekuwa ngariba wa wanawake pia. Kwa hivyo akina mama wote waliowahi kukeketwa kijijini kwetu, basi yeye ndiye alikuwa ni mfanyaji mkuu. Ukiachana na masuala ya ungariba, lakini pia bibi huyu ndiye alikuwa anatumika katika shughuli za utenguaji na utegaji wa mazindiko kijijini hapo. Na pia yeye ndiyo aliyokuwa anawakinga watu na kuwaganga dhidi ya sumu za Kiswahili, yani uchawi. Niliendelea tu kumtazama na huko nisielewe kabisa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa Vikindu kwa Dickson kabla ya kuchukuliwa kichawi, lakini niliamini kabisa eneo hilo alikuwa nje ya mkoa wa Pwani. Iweje sasa niwe mahali hapo? Nilikuwa nimesafiri saa ngapi? Na ni nani aliyekuwa amenisafirisha? Mawazo ya kwamba babu Mkalia Mboga ndiye aliyefanya jambo hilo yakakibangua kichwa changu tu. Nilizitoa pumzi zangu kwa nguvu tu. Mama yake Rehema, aliita vile bibi huyo ambaye mara zote nilizowahi kumuona pale kijijini kwetu. Neno mama alikuwa anashindwa kabisa kuliita alipokuwa anafanya vile. Mame ndio lilikuwa ni neno kama mama kwake. Mama Rehema, akarudia tena kuita tena kwa sauti ya juu zaidi ya awali. Abe, njoo na hayo majani sasa. Alizungumza vile na huku alikuwa anachukua mikono yangu na kisha kuanza kuitazama tazama. Ndipo hapo nilitambua kwamba nilikuwa na vidonda kuzunguka sehemu ambayo ilikuwa imeunganishwa mikono na viganja. Na kumbukumbu kwamba vidonda hivyo nilikuwa nimevipata mara baada ya kuchoposhwa kwa nguvu kutokea kwenye minyororo niliyokuwa nimefungwa zilikuja kichwani mwangu. Bimsham, sh, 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 sh. Alizungumza vile Bimsham kunizuia nisiongee chochote, na huku alikuwa anaweka kidole cha shahada cha mkono wake wa kuume juu ya midomo yake. Nilitulia. Muda ule ule nikamwona mamangu akiwa anazama chumbani humo, na huko mikononi mwake alikuwa ameyashikilia majani ambayo kwa wakati ule sikujua kabisa majani hayo yalikuwa na kazi gani. Nilimwona mama akiwa katikati ya mshangao na huku alikuwa anaonyesha kutaka kuzungumza, lakini Bimshamu akawa anamzuia pia. Basi mama akaingia ndani humo kimya kimya tu. Alifika na kisha kujiketisha makalio yake kwenye tendego moja la kitanda hicho ambacho nilikuwa nimelalia mimi. Mama Rehema, Bimshamu aliita vile. Abe mama yangu. Mama aliitika vile na huku alikuwa anageuziwa uso wake kwa bibi huyo. Hakika tumeshinda hii vita. Kwa mara ya kwanza kabisa nilimwona akiwa analijenga tabasamu kinywani mwake. Mama naye alipokea tabasamu hilo na huku alikuwa anaugeuzia uso wake kwangu. Kwa hivyo Rehema amepona kabisa eh? Bila shaka. Leta hayo majani ni kuonyesha kitu. Alizungumza vile huku akiwa anampora mama yale majani ambayo yalikuwa mkononi mwake. Aliyashikilia mkononi mwake na kuinama nayo chini. Alipoinuka yalikuwa yameloana na maji. Akaanza kumichamicha mwilini mwangu maji yale ambayo yalikuwa yameganda katika majani yale. Mara baada ya kumaliza raundi ya kwanza kainama tena kule chini ambako aliibuka na majani yale tena. Alifanya kama alivyofanya awali. Akarudia tena na kukamilisha mara tatu. Na kisha aliyaweka yale majani chini, akainua uso wake na kunitumbulia macho yake. Macho yalikuwa yanatisha kwa wekundu kweli kweli. Rehema, akaniita vile. Abe, niliitika vile na huku nilikuwa namtazama kwa shauku kweli kweli. Unajisikiaje? Najisikia vizuri tu. Sema mikono pamoja na miguu ndio vinauma. Na vipi kuhusu tumbo? Nilitikisa kichwa tu na huku nilikuwa namaanisha kwamba tumbo lilikuwa haliumi. Haliumi eh? Unajua umekaa kwa muda gani ndani ya chumba hiki?
Nilimtazama mama kwa muda kabla ya kutikisa kichwa kulijibu swali hilo. Hapana. Nikalisindikiza pia na neno hilo kutokea mdomoni mwangu. Bimshamu akaacha kicheko. Ni wiki moja sasa hivi, alizungumza vile mara baada ya kukikata kicheko kile. Wiki? Niliuliza vile kwa mshangao sana, na huko nilikuwa namtazama Bimshamu usoni pamoja na mama kwa zamu. Ndiyo. Sasa Mama Rehema, mimi naomba nikuachie maagizo kabla sijaondoka, alizungumza vile Bimshamu, na huko alikuwa anamgeukia mama. Alichukua karatasi fulani ambayo ilikuwa imefungwa fungwa na kumkabidhi mama. Mama akapokea karatasi ile, alimpatia kikaratasi hicho na huko alikuwa anampatia na maagizo. Akajiinua na kusimama mara baada ya maagizo hayo. Sasa Mama Rehema, binti yako na kukabidhi amesharudi katika hali ya kawaida. Mateso yote aliyopitia yatabaki kuwa story tu. Nashukuru sana mama yangu, hata sijui nitakulipa nini mie kwa uwema wako ambao umenifanyia. Usijali, sisi wote ni wanakijiji hiki, kwa hivyo kusaidiana ni wajibu wetu. Asante sana mama. Bimshamu alinigeukia, akalijenga tabasamu usoni mwake kabla ya kuanza kuzungumza. Mwali wangu, vipi mkalia mboga wako akija kukuchukua? Alizungumza vile kwa staili ya utani hivi, japo ilikuwa ni utani, lakini mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda mbio kweli kweli. Nilishangaa sana kumwona mama naye alikuwa anaacha tabasamu. Ina maana kwamba niko bado kwa mkalia mboga? Nilikuwa najiuliza vile, na hata kile ambacho alikuwa anaendelea kuzungumza Bimshamu pia sikusikia tena. Akili yangu yote ilikuwa imeshahama, ilikuwa imehamia kwenye mateso ya babu mkalia mboga kule ambapo nilikuwa nimekutana naye, ambapo alikuwa na muonekano wa kuogofya. Nilimwona tu akiwa anaondoka na huko nyuma alikuwa anasindikizwa na mama. Nikajinyanyua kitandani pale nikiwa naliachia shuka ambalo nilikuwa nimefunikwa nalo, nikaitoa miguu yangu ardhini ndani humo ambapo hakukuwa kumesakafiwa. Nilipotazama kwenye kamba ya nguo ambayo ilikuwa inaning'inia chumbani humo, nilikutana na kanga. Ilikuwa ni kanga ya mama. Nilichukua na kisha kustiri mwili wangu uliokuwa umekosa chochote cha kunisitiri. Nikazipiga hatua kuelekea nje mara baada ya kuifunga vizuri kanga ile katika mwili wangu. Nilifanikiwa kufika nje na kusimama pale mlangoni, kwa sababu macho yangu yalikuwa yamekosa kabisa mwanga kwa muda mrefu. Kwa hivyo alipokelewa na maumivu yaliyosababisha nifinye finye macho yangu kuona vyema, lakini baadaye yalizoea mwanga ule na kusababisha nione vizuri. Hi, dada Rehema, dada. Watoto waliokuwa wanacheza mpira pale nje walizungumza vile mara baada ya mmoja wao kuniona, na hiyo ilisababisha wasitishe zoezi la kucheza mpira huo. Wakanikimbilia na kujikumbatisha kwenye mwili wangu, ambapo na mimi niliwapokea. Wakati nikiona watoto hao, nikanyanyua macho yangu mbele, nilikutana na Kituko ambaye alikuwa anatokea ndani ya nyumba ambayo ilikuwa ikitazamana na nyumba hiyo ambayo nilikuwa nimesimama mimi mlangoni. Rehema, alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kunisogelea. Akanifikia. Wale watoto wakatawanyika na kwenda kuendelea tu na mpira wao na kutuacha mimi na Kituko mahali pale. Rehema, pole sana. Nilibaki nikiwa namtazama tu nisijibu lolote kutokana na pole yake. Ukimya ule ulimshtua sana Kituko, akauonyesha mshangao usoni mwake tu. Rehema, aliita vile huku akiwa anaendelea kunitumbulia macho yake ambayo yalikuwa amebeba mshangao. Abe, uko sawa? Nikajikuta machozi yakidondoka katika jicho la upande wangu wa kushoto. Nikaunyanyua mkono wangu na kuyafuta machozi yale. Kituko, niliita vile na huko nilikuwa nazivuta kamasi za kilio hivi. Niambie Rehema, kwani ni kitu gani ambacho kimetokea? Ni story ndefu sana, lakini nikuulize kitu. Niulize tu, ulikuwa unaishi wapi? Nilikuwa naishi Mkuranga. Kwa nini umeniuliza hivyo? Kituko alishusha pumzi zake kwa nguvu mara baada ya mimi kumuuliza swali hilo. Nilimwona akiwa anatazamisha uso wake upande wa njia ya kutokea ama kuingilia mahali pale. Yule bibi aliyetoka hapa si unamjua yule? Ndio namjua, si ni Bi Mshamu yule. Amefanyaje? Hebu tuingie kwanza ndani. Alizungumza pale Kituko na huku alikuwa anazipiga hatua na kujinamisha mlangoni kabla ya kuzama ndani. Nami nilimfuata. Tulifanikiwa kufika ndani na kujiketisha kitandani. Rehema, kwanza unajisikiaje? Akaniuliza swali hilo mara tu baada ya kuketi kule ndani. Najisikia vizuri tu, kwani kuna kitu gani? Unakumbuka siku ile tuliotoka kule kwa mchungaji? Ndiyo, nilizungumza vile huko nikiwa namtazama kwa shauku. Basi usiku wake yule mume akaaga kwamba mnaondoka. Tulishangaa sana kwa nini muondoke usiku, lakini kwa sababu ndio alikuwa ameamua vile, basi hatukuwa na la kusema tena. Tuliondoka usiku?
Na vipi mimi nilikuwa nimelala ama nilikuwa macho? Hapana, ulikuwa macho tu. Na mimi nikakukabidhi begi lako la nguo na ukalipokea vizuri tu. We, msisimko wa nywele ulipita ghafla na kuacha vipele vya baridi katika ngozi ya mwili wangu. Ndo hivyo kabisa. Sasa mara baada ya kuondoka, nadhani sijui siku ya pili yake ile, ndo akaja huyo bibi ambaye ametoka hapa huyu. Bimsham? Niliuliza vile huko nikiwa najiweka sawa kumsikiliza zaidi Kituko. Ndo kuja kwake hapa akatufumbua macho kwamba umerogwa kimapenzi na unataka uende kufanyiwa kafara. Mwanzoni kwanza tulikuwa tuelewi kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Ndipo baadaye akatupatia sijui usembe ule. Hapo ndipo akili zetu wa sasa dada aliyekuwa mgumu kabisa kuamini awali zikafunguka. Bibi huyo ndo akaahidi kwamba atatusaidia kukurejesha, na ndio hapo unajiona upo mikono salama. Yote ni kwa sababu ya huyo bibi huyo. Nilijikuta niko na bubujiko na machozi. Kituko akanisogeza karibu yake na kunikumbatisha kichwa changu juu ya mapaja yake, na huku alikuwa ananipiga piga mgongoni kwa kutumia viganja vya mikono yake. Yaani huyo bibi amepambana sana huyo mpaka umefika hapa. Anastahili kuheshimika sana huyo bibi. Hata sijui ni wapi alikutoa, lakini kupitia makaburi ya hapo juu ndipo alipokuchukua saa 8 za usiku. Nikanyanyua kichwa changu na kisha kumtazama Kituko usoni. Na vipi yule babu sasa aliyenioa mimi kiuchawi? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa namtazama kwa umakini usoni. Sijajua kama ni kweli, lakini kwa taarifa za Bimshamu ni kwamba alimwangamiza yeye pamoja na wafuasi wake wote ambao walikuwa wanarushana mashambulizi kwenye harakati za kukuokoa wewe. Kwa mara ya kwanza kabisa nikajikuta nilikuwa napata tabasamu ambalo kwa muda mrefu nilikuwa nimelikosa. Lilikuwa ni tabasamu ambalo mara ya mwisho kuliachia lilikuwa ni siku ile ambayo nilikuwa nimekutana na Dickson kwa mara ya kwanza kabisa. Lilikuwa ni tabasamu kutoka moyoni kabisa. Asante Mungu, nilijisemea vile, na huko nilikuwa namkumbatia Kituko kwa nguvu. Hisia za kulia hazikuniacha salama kabisa, nikajikuta nikiwa nalia pale pale. Siku tatu baadaye kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mamdogo, Dabe, hebu njoo kwanza. Nakuja. Dakika chache baadaye Kituko alikuwa nje ya mlango wa kuingilia chumbani kwake. Twende kisimani basi. Nilimzungumzisha vile na huko nilikuwa namtazama, wakati nyuma ya kiwiko cha mkono wangu wa kuume nilikuwa nimeutuliza mshikio wa ndoo ambayo ilikuwa inaning'inia tu. Mbona mimi sina taratibu ya kwenda kisimani sasa hivi jamani? Njoo kwanza bwana. Nilizungumza vile kwa sauti ya chini na huko nilikuwa nampatia ishara ya kumuita kwa mkono hivi. Akanisogelea, nikakipeleka kinywa changu karibu na sikio lake la kushoto na kumnongoneza. Nataka unipeleke kwa siku zile kwa mchungaji nikaonane na yule mwalimu yule. Nilizungumza vile na huko nilikuwa na uondoa mdomo wangu karibia na sikio lake. Si bado utakuwepo pale? Kwani hauna taarifa eh? Taarifa gani tena? Nilizungumza vile huko nilikuwa namtazama kwa uso uliobeba alama za maswali hivi. Kituko aliishia kujigunisha gunisha tu bila kuzungumza lolote. Nini tena Kituko? Taarifa gani tena? Yule madamu mbona alishafariki siku nyingi jamani? Amefariki? Rose amefariki? Mshtuko niliokuwa nimeupata sijui hata namna ya kuelezea. Taarifa hizo zilikuwa ni ngumu sana kwangu kuzipokea. Ndiyo, anakaribia wiki moja sasa. Nikajikuta nikiwa naitoa ile ndoo chini, nikajibodesha chini kwa uchovu uliokuwa mkubwa kweli kweli. Nikajikuta nikiwa natiririkwa na machozi muda ule ule. Kila sura ya Rose ilipokuwa ikinijia machoni mwangu, hisia za huzuni na kilio ndizo ambazo zilikuwa juu yangu. Wewe Kituko, naomba uniambie unanitania bwana. Ni kweli kabisa Rose amefariki? Ndiyo, alizungumza vile Kituko na huku alikuwa anajiketisha chini karibu yangu. Kwani mlikuwa mkifahamiana kabla? Ndiyo. Jamani Rose wangu mie. Rose jamani, mbona umeondoka shoga yangu bila hata kuniaga? Rose we jamani, hivyo ulikumbuka hata kutubu kweli? Kituko, naomba niambie Rose alikuwa anaumwa kitu gani? Nilikuwa nazungumzia vile kimaombolezi na huko nilikuwa nalia tu. Alifariki ghafla tu akiwa ofisini, ametoka kufundisha tu. Kusema nilale ndo hapo hapo kimoja. Amefariki akiwa ameegemeza kichwa chake juu ya meza. Uso wangu wakati ule ulikuwa utamaniki kabisa kwa machozi ambayo alikuwa ameuchafua. Nye, kuna kitu gani huko? Mama kutoka ndani aliuliza vile. Mama. Mama Rose, mama Rose. Mama alitoka ndani na kisha kutufikia. Ikanibidi sasa naye aungane na Kituko kunibembeleza mimi mara baada ya kuambiwa kwa nini nilikuwa nalia.
Mara baada ya kubembelezwa sana, hatimaye nikaacha kulia. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama mama. Mama, niliita vile. Abe mwanangu. Mwanao mimi ni mkosaji sana mama. Nina dhambi nyingi sana. Dhambi ambazo hata nyingine Mwenyezi Mungu ameamua kuniadhibu hapa hapa duniani. Mama, mtoto wako mimi nimetembea na mume wa mtu. Mwanao mimi mama nimesagana. Mwanao mimi sio mtu mwema kabisa mama. Mwenyezi Mungu atanipokea kweli? Nilizungumza vile kwa hisia kali huku nikiwa nalia, na sio mimi peke yake ndiye niliyekuwa nalia, hata mama pamoja na Kituko wote walinisaidia kulia kule. Mwanangu, Mwenyezi Mungu anasamehe kila makosa. Tubu mwanangu, na tuanze wote pamoja kumtumikia yeye. Naamini hata mimi pia ni mkosaji kwa sababu sikukufundisha njia ya Mungu ukiwa mdogo. Alizungumza vile mama huku akiwa analia, na huku tulikuwa tumeegemezeana mikono pamoja na vichwa vyetu pale chini ambapo tulikuwa tumeketi. Mama, mimi sidhani kabisa kama Mungu atanipokea. Ameshamchukua rafiki yangu Rozi. Hawezi kuniacha na mimi. Mama, mimi nakufa muda mchache ujao tu. Nakufa mama. Mimi ndo nitaenda kuchomwa moto kabisa mama. Nitaenda kuhukumiwa. Hapana mwanangu. Hapana, usiseme hivyo. Bado Mungu wetu mwenye huruma anapokea toba ya kiumbe aliye hai. Tubu tu mwanangu, na tuanze kumtumikia Bwana wetu. Basi tuliendelea tu kuikumbatia huzuni pamoja na vilio tukifarijiana mpaka tulipokubaliana kwamba tuende kwa mchungaji akatupatie neno la uzima. Kwa kweli msiba wa Dickson uliniuma, lakini taarifa za kufariki kwa Rose ndizo ziliniuma zaidi ya kidonda cha katikati ya makalio. Niliumia sana. Niliumia, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana na ukweli tu. Safari ya toba ya usiku na mchana ilianza. Sikuwa peke yangu, bali tulikuwa wote na familia nzima. Basi tangu hapo nikabadilika kabisa na kuamua kumtumikia Bwana katika maisha yangu yaliyobakia duniani. Haya yote niliyopitia yanabaki kuwa funzo katika maisha yangu na pengine hata kwako wewe mpenzi msikilizaji. Siwezi kusema kwamba nachukia kwa yote niliyoyapitia, kwa sababu nikisema hivyo nitakuwa nakosea, kwa sababu kupitia hayo yote ndiyo imekuwa ni sababu ya mimi kumtumikia Mungu wa kweli. Hadi sasa naishi na Mungu ndani yangu, japo sina chochote kilichonitambulisha kwamba nimesoma, maana vitu vyote nimepoteza, lakini maisha yangu yamekuwa ya furaha kuliko hata huko nyuma. Mpaka hapa naomba nihitimishe hadithi hii ambayo kwako naomba iwe funzo maridhawa. Kama kuna yeyote ambaye ana tabia kama zangu ama anakusudia kuwa nazo, basi azikemee mara moja. Azikemee kwa sababu zinaweza kumletea madhara. Inaweza ikawa sio madhara kwa namna ambavyo alikuwa amenikuta mimi, lakini madhara lazima yatakupata tu, kwa maana kila lililoharamishwa na Mungu basi haliwezi kuwa zuri zaidi ya ubaya ndani yake. Na hapa ndipo tumefika mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri ya maisha yangu ndani ya kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi zijazo.